Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya DDAY TV, mimi ni Sulaiti bin Suleimani, presenter yule yule mtayarishaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa studio. Leo tumefika katika ukumbi wa Lamada Hoteli kwa jambo kubwa lililoandaliwa na mwanamuziki wa tasnia Kaswaida Ukhti Rahma Tashtiti. Ameandaa jambo linalokujia kwa jina la Night of Bashraf ambalo limekusanya wageni mbalimbali kutoka nchi za nje, kutoka hapa mikoa tofauti, lakini pia na wasanii mbalimbali waimbaji wa mziki wa tasnia Kaswaida. Hivyo kwa taarifa zaidi baki hapo hapo. DDAY TV ni msitu wa maarifa. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. DDAY TV ni msitu wa maarifa. Mtazamaji wa DDAY TV, bado tunaendelea kukutana na wasanii mbalimbali, miamba ya muziki wa tasnia ya Kaswaida hapa Tanzania. Na hapa tumekutana na Fanani Abdul Hamid ambaye si mwingine anafahamika. Hivyo tupate mawili matatu kutoka kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, washukuru Mungu. Abdul Hamid Fernando jina langu kama alivyotambulisha, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa kibali cha kuiona siku hii ya leo na hatimaye kudiriki hapa katika tukio hili, tukio adhim, tukio kubwa sana, tukio ambalo linatukutanisha watu mbalimbali kufahamiana, lakini pia kufikisha ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Namshukuru Mungu nimetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutoa kupeana kampani zaidi katika jambo hili la Alhabibi pia Shebigi.
Naam, hebu tuondolee wasiwasi katika vifua vyetu. Wengi watazamaji huwa wakiona wasanii waliotoka sehemu mbali hudhania kuwa mnalipwa pesa, mnatumiwa ili muweze kufika jambo hili. Hivi ni kweli?
Inaweza ikawa hivyo ama isiwe hivyo, lakini tunachozingatia kitu kimoja kwamba sote muandaaji wa jambo hili ni mtu ambaye yupo katika tasnia ambayo pia tulionayo sisi. Kwa hiyo mwenzetu tunapomuona amefanya jambo, wajibu wetu sisi ni kupeana sapoti kwa kukimbiliana bila kujali amekupatia pesa ama hajakupatia. Akiwa nacho atakupa, akiwa hana pia haijalishi. Lakini kubwa zaidi tunachoangalia ni kupeana support, sababu leo hii yeye kafanya jambo, kesho na mimi nitakuwa na jambo, nitamhitaji naye aje, atakuja. Kwa mara nyingi inakuwa kwa hivyo. Kwa hivyo ya kusema kwamba si mpaka kulipa ufanya nini ufanya hivi, hapana, ni mapendekezo tu. Na kuna muda pia unaweza kapewa pia pesa. Kwa mfano labda mtu Abdul Hamid anatoka mbali Morogoro, fanyeje, atakuja hivi kwa pesa yake kweli, ngoja walau tu tujaribu kumchangia changia walau ili aweze kufika, ama isiwe hivyo pia vyote. Lakini mimi napotoka sehemu, mtu anapoandaa jambo, mtu ambaye pia ni mwimbaji kama mimi, huwa sihitaji chochote, huwa napenda nikimbie kama kumpa support ili kesho na kesho kutwa na mimi, kwa sababu hata mimi huwa naandaa majambo, nikiwa na jambo pia naweza kumwambia naye pia anakuja anakimbia. Alhamdulillah, mshukuru Mungu, Alhabibi Mbigili huwa ananikimbilia katika mambo mbalimbali tena sana. Kwa hiyo mimi nikaona hapana, mimi kwa nini nisimkimbilie naye katika hili? Kwa hiyo nimeacha shughuli zangu zote kukimbia huku kwa ajili ya pia na support kwa namna moja ama nyingine, iko hivyo.
Naam, nikiwa kama mwandishi wa habari Alhabibi Abdul Hamid Fanani, nina ruhusa ya kukuuliza yale ninayoyahitaji. Kuna kipindi cha nyuma iliwika kazi yako kubwa sana ya kifo cha mke wangu, lakini hatujajua umekaa kimya, ni lipi tatizo lililofanya wewe?
Ni kweli mimi mara nyingi na kitu kimoja huwa napenda napoachia kazi moja iwe kazi iliyoshiba, kazi ambayo pia itaishi kwa muda mrefu. Wakati huo nakuwa naandaa pia kazi nyingine. Yaani huwa sipendi nikurupuke kama chafya kutoa leo, hapana. Yaani nimpe mtu kitu ambacho kitakachomshibisha, ile shibe akae nao takriban hata miezi 6 ama miezi kadhaa, kisha baada hapo anapata nyingine tena. Ndio kitu ambacho napenda, kwa sababu hapa katikati kuna kitu tumekiachia pia mimi na Faisal ambaye nilikuwa naye kwenye kasuda ya kifo chake mke wangu, inaitwa Fungo Sita. Lakini pia nataraji pia kuachia kitu ambacho ni kikubwa sana tena sana mpaka kinanishinda umri mimi, kwa sababu kuna kasuda ambayo sasa hivi naiandaa, huu ni mwaka wa tatu. Mpaka mwaka wa tatu nimeandaa mashairi mistari mitatu, yani miaka mitatu mistari mitatu sijakamilisha bado. Yani ni kasuda ambayo pia ni kubwa sana, imenishinda mpaka umri, imeshinda mpaka uwezo, lakini naamini inshallah ikitoka hiyo shekhe itakuwa hatari sana.
Wengi husema kuwa hii kimya chako ni kwamba huwa unaishiwa. Hivi ni kweli ili wanalolisema?
Hapana. Hapana. Nizungumze kwamba kwa walilo kama wanasema basi ni kweli kwa kusema kwao. Lakini kwa mimi ila isipokuwa si kweli kwa vile wanavyodhania. Na nashukuru Mungu mtunzi ni mimi. Labda ingekuwa natungiwa kidogo sema wale watu ambao wananitungia labda nimekorofishana nao ama labda si hivi na hivi, lakini natunga mwenyewe. Kwa hiyo bi maana najua kwamba natunga nini, natunga nini, natunga nini. Huwa napenda kitu nitoe kitu ambacho kitushibu. Kwa mfano, albamu ya kwanza Dunia Mapito, albamu ya pili Gubu la Mawifi, kitu ambacho tabia nazungumzia jamii, walia nini mwanangu, kifo chake mke wangu, yani vitu ambavyo ni vizito sana ambavyo tayari hata mtu akivisikia mwenyewe ana appreciate katika. Kwa hiyo kusema kwamba sijui kuishiwa, hapana. Mimi na kwa mfano katika foleni ya kasida nilizo nazo mpaka dakika hii kuna kasida 79 ambazo zipo, ziko tayari nishazitunga 76 nishazitunga zipo. Nasubiria ni ipi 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 ili niweze kuitoa. Kwa hiyo zipo nyingi sana, lakini sitaki nikukurupuke tu kutoa papa, hapana. Naangalia kasida gani ambayo itakiwa niitoe, ambayo itakayokidhi itakuwa na ujumbe mahususi waweze kufikiria. Unajua tutoe kitu ambacho kina ujumbe, kinafundisha, kinaonya, lakini kinakataza. Pia hasa zaidi inakuwa iko hivyo.
Naam, kama mlivyoweza kumsikiliza Fanani Abdul Hamid ametoka mbali mkoa wa Morogoro kufika mpaka sehemu hii, jambo la Ukhti Rahma Tashtiti. Na pia kwa wale wanaosema kuwa huwa analipiwa nauli hivi na hivi, tasnia ya kaswida ameweka sawa kuwa kaswida wasanii wake wote ni wamoja na hawana utata wala hawana ugomvi. Hivyo tupate swali moja pia. Simuoni Wastara Sajuki huwa ni mtu ambaye unakuwa naye
Mara nyingi sana na dhamira ya hili ni aje Wastara, aje na Riyama Ali, sababu wote pia wa kwangu, na insha Allah atakuja. Yani hao watakuja kwa sababu muda watu nao watakuja insha Allah.
na kwa majina,
Abdul Hamid Fannani, mwimbaji wa kasida anawakilisha mkoa wa Morogoro.
lakini kuna wanaokuhitaji kwa ajili ya kushiriki harusi na nini, wakupate kupitia mawasiliano gani?
Kwa wale ambao labda wana shughuli zao za harusi ama sherehe yoyote ili mradi inafungamana na mambo ya dini, ambao nataka nije kufanya vurugu kwa mambo mbalimbali, basi napatikana katika mitandao ya kijamii, natumia jina la Abdul Hamid Fannani. Ukiandika Abdul Hamid Fannani utapata kazi zangu, lakini pia kwa wale wa mawasiliano ni 0716 110807. Unanipata na namba hii ipo WhatsApp moja kwa moja kwa wale ambao wanataka watumie pia hata kaswida na mambo mbalimbali utapata kwa namba hii.
Naam, lipi la kumwambia mpenzi shabiki yako?
Shabiki mimi kwangu mimi ndio mtu namba moja kabla yangu, kwa sababu shabiki huwa anajitahidi sana nisimkasirishe shabiki. Shabiki nampenda sana kuliko vitu vyote tunavyofahamu. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa shabiki waendelee zaidi kuwa nami na wanivumilie kwa yale mapungufu watakayoona kwangu mimi, na ahadi yangu mimi kwa wao ni kuwatosheleza katika yale wanayoyataka ili waweze kufurahi zaidi zaidi, na waendelee zaidi kunipa support kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bila wao mimi tena msinge, hata nyewe msingeniita pia nije kuhojiwa hapo. Ila kwa sababu ya
Kuna kazi yoyote ambayo unatarajia kuiachia au tusitarajie lolote?
kuna kazi ambayo nataraji kuiachia. Kuna kazi ambayo nataka kuiachia, ni kazi ambayo ni kubwa sana bado, kwa sababu ya kazi yenyewe ni kama mwali, bado sijaitambulisha kwamba inaitwaje kazi, lakini ni kazi kubwa sana sana sana. Ndio hiyo kazi niliyozungumza kwamba inanishinda uwezo katika utunzi, lakini tayari nafikia mwafaka. Hapo ikitoka shaka itakuwa hatari, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya kheri zaidi.
Hivi ndivyo tulivyokutana na Abdul Hamid Fanani katika jambo la Night of Bashraf lililoandaliwa na Rahma Tashtiti, msanii wa muziki wa kaswaida hapa nchini Tanzania. Baki hapo hapo.
Kwanza wanasema kila chenye haki kipewe haki yake. Jambo limependeza na nyinyi pia mmependeza. Na mashallah ndio hivyo. Ila watoto wa mjini ukipendeza kwa sana wanasema ume nini? Ukipendeza kwa sana tuwasema umedamshi. Na mimi ninavyoona kweli mpo kimareshi. Watapata tabu sana mambo yenu hatarishi. Kwanza mwanukia sana marashi ya kihabeshi. Nyote mlohudhuria mmependeza kwa sana.
Hasidi anaumia kuona mmejazana, ili azidi umia, pigeni picha kwa sana. Mitandao ya jamii leo bando litakoma, hata mimi tatupia FB Instagram, tutapiga selfie azifike hadi Kigoma. Roho za Watanzania habaki mtu salama, jambo ndo lishatimia, leo tunafurahia. Jamani, raha si raha? Mbona kama hatuko pamoja? Ili kuonyesha kama tuko pamoja, basi wote tunasema na tunasema jitihada za Birahma kwa kweli zaonekana, shughuli navyo hiyo wallahi imefaa kweli, kumeshano na hapa kuna vimwa, kuna pambe kubwa sana. Pole kwa wale vichu wasona kazi ya wamekalia fiti, kazi yao kusema hata kwa jambo la ma. Mmeona walohudhuria walivyopendeza, na hata sisi tulohudhuria hatukuchukiza. Kupendeza kwao kwa siku ya leo ni kwa walivyojitunza. Walikuwepo mabinti wengine ila waliteleza. Tamaa, kuchati sana, vyote hivyo viliwaponza. Chips twist lift jift, chips twist lift jift, navyo hivyo vikawaponza. Jamani, kasida ninaimba inaitwa Kifo Chake Mke Wangu. Si kwamba labda mke wangu kafariki, hapana, isipokuwa ni story pia ndefu, lakini kifo chake DJ Faisal kwenye stage. Kifo chake inshallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilikuwa Jumapili muda saa 12, tulikwenda hospitali kwa usafiri wa gari, akaniita daktari akaniambia tayari kajifungua vizuri, ila mkeo kwaheri, kaniachia mtoto, wallahi ni kama ndoto, kwa kweli kifo ni wito, kwaheri mama watoto.
Ikatoweka.
Wallahi nina machungu nimuonapo mwanangu, kifo chake mke wangu ni pigo la moyo wangu. Wallahi nina machungu nimuonapo mwanangu, kifo chake mke wangu ni pigo la moyo wangu.
Pole huruma, usilie huruma, usiumie, uvumilie. Sitra, hakika sisi wa Mungu kwake tutarejea. Punguza yako machungu, Karima hakukosea. Hata kipenzi wa Mungu Muhammadi karejea, ilobaki fanani mke ukumuombea. Kulia kwingi makosa, yapo mengi unawaza, jambo lililokugusa sote limetuumiza, ila ninachokuasa fikira nyingi punguza, Allah atakujalia kupata mwingine mwema. Ulezika kuachia mwanamle kwa wema, akize kumpatia hasa ile ya kusoma, usimwache kupotea kisa kufiwa na mama. Kwa kwake kila kitu ili kumpa faraja.